Baadhi ya mashirika ya Kiislamu yameshirikiana na wataalam wa kimatibabu kutoa huduma za matibabu ya siku 2 bila malipo kwa wakazi wa barabara ya Juja hapa Nairobi. Kwingineko, baadhi ya wakazi wa sehemu ya Kitutu Chache Kusini wamechukua jukumu la kukabiliana na pombe haramu ambayo imekuwa ikisababisha vifo na kutatiza shughuli za kimaendeleo miongoni mwa maovu mengine ya kijamii. Hayo na mengine mengi yanajiri kwenye mseto wetu wa magatuzi.
Mamia ya wakazi wanaoishi karibu na barabara ya Juja hapa Nairobi na viunga vyake walikongamana kwenye msikiti wa Al Amin kupokea matibabu ya bure kwa mujibu wa chama cha madaktari wa Kiislamu. Wakazi hao walipokea aina mbalimbali za matibabu bila malipo.
Wale ambao wanajiweza wako na ma private doctors, wanakuja wanatibiwa kwa manyumba, lakini sisi mwananchi wa kawaida kwa kweli tunaumia sana.
We have received numerous appeals from desperate Kenyans asking for medical aid.
Huko Kisii, kundi la wanachama wa mpango wa usalama wa nyumba 10 waliharibu zaidi ya lita 2000 za pombe haramu huko Gesoni, lokesheni ya Bogeka, wakati wa msako dhidi ya pombe haramu.
Kama vile hapo awali tumesema ya kwamba kupambana na pombe haramu ni kitu kinatakiwa kufanywa na kila mtu.
Katika sehemu hiyo hiyo, kundi la wanawake chipukizi limetoa wito kwa viongozi wa kike kuungana dhidi ya ubaguzi wa kijinsia katika kuafiki idadi ya thuluthi mbili za wanawake bungeni. Wakati huo huo, gavana wa Narok Samuel Ole Tunai ametoa wito kwa maafisa wa usalama katika sehemu hiyo kuchukua hatua kali dhidi ya wale wanaohusika na upachikaji mimba wasichana katika sehemu hiyo. Wakati huo huo, mashirika ya kijamii huko Mandera yametoa wito kwa serikali kusitisha ukeketaji wa wanawake.
Tuungane ili tusimamishe hii ukeketaji wa wasichana.
Kwingineko, matayarisho ya mazishi ya marehemu askofu mstaafu wa kanisa la Kianglikana huko Mbeere Gideon Ireri yanaendelea kukamilika.
These are the wishes which we say in the African context. They don't have to have been written. They are being talked by an old person who has mental capacity to say what he wants to say.
Wale ambao Kwenye kaunti ya Kiambu, gavana James Nyoro amehimiza shirika la posta nchini kuondoa kesi dhidi ya serikali yake kuhusiana na mzozo wa ardhi inayodaiwa kunyakuliwa kwa ujenzi wa kituo cha matatu.
Na tukawaambia tutoe hiyo kesi, sisi tutakubali kucompensate posta hapa.